Day to you all, siku njema kwenu. Kwa majina yangu naitwa Ezekia Chavala, naomba nikukaribishe tena katika session ya siku ya leo. Tunaendelea na uchambuzi wa kodi za mziki na hii ni session ya pili kwa maana ya episode 2 ya uchambuzi wa kodi za mziki. Last time nilikuwa nimefundisha kuhusiana na major chord na namna ya kutengeneza major chord. Nikasema major chord unachukua noti ya kwanza, ya tatu na ya tano kwa pamoja unaunda kitu kinaitwa major chord. Now today we are going to the next session ambayo ni minor chord. Hii ni aina ya pili ya chord inaitwa minor chord. Sasa minor chord ni chord ya namna gani? Kumbuka kwamba scale ya msingi ambayo inatusaidia kuweza kutohoa aina zote za chord tunaitumia major chord kwa maana ya do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. This is the major scale ambayo tutaitumia kuweza kutohoa aina zote za kodi ambazo unazisikia hapa duniani au ambazo zipo hapa duniani. So today tunaenda kuchambua minor chord, tunaenda kujifunza kuhusiana na minor chord. Okay, to start with, what is a minor chord? Minor chord ni kodi ya namna gani? Tunasema kwamba minor chord ni kodi ambayo inaundwa kwa noti ya kwanza, kwa noti ya tatu ambayo imepunguzwa nusu noti na kwa noti ya tano. So this is your scale 1 2 3 4 5 6 7 and 8. First note kwa maana ya root note, alafu we have 3, but this 3 you have to go backward 0.5 au halfway step. Kwa hiyo maana yake unapunguza nusu noti hapa, unaiflat. Hii namba tatu unaiflat, alafu na nyingine the next is number 5. Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. This is namba 5. Kwa hiyo namba 1, namba 3 ulio flat na namba 5. So this hiyo unaiflat this way. This is called a minor chord, minor chord, minor chord, minor chord. Sasa unachotakiwa kukifanya, ukishagundua kwamba hii chord inaitwa minor chord, una uwezo wa kuipiga katika mifumo tofauti tofauti. Okay, kinanda ni kikubwa, kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, noti ya kwanza, ya tatu ambayo umeiflat namba 5 zinakusaidia kuweza kupiga kinanda kizima unavyotaka wewe. For instance, hapa namba 1, namba 3 uliyoiflat na namba 5. Ukaanzia tatu uliyoiflat, ukaipiga tano na moja ikawa hivyo. Bado ni minor chord inversion ya pili. Kwa hiyo moja, tatu uliyoiflat na tano ni minor chord first inversion, alafu tatu uliyoiflat tano pamoja na moja ya juu hii hapa bado ni minor chord ile ile. Lakini ukitoka hapo unaweza ukapiga tano ukaipiga moja na tatu uliyoiflat ukaichanganya na tano juu, au this is major chord, I mean minor chord. Hii ndio sifa ya minor chord. This is called a minor chord, minor chord, minor chord triad. Na ukiongeza hapo unaongeza na nani hapa zinakuwa unazikamata hiyo namna hiyo. This is called a minor chord. Unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu na flat, alafu noti ya tano. Lakini unaweza ukaipiga katika inversion tofauti tofauti. Kwa hiyo ukipiga hivi au ehe, na matumizi makubwa ya minor chord zinatumika kupiga jazz, eh? Na jazz ni kama muziki fulani hivi kalaini sana kama zungumzo zungumzo. Hey, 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 hey.
Tofauti tofauti jamani za ile minor chord niliyoitengeneza, eh? Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Okay, sasa matumizi ya minor chord ni nini? Okay, yepi ni matumizi ya minor chord? Kama mlivyosikia nilikuwa najaribu kuwatumbukiza kwenye aina fulani ya muziki ambao is very sweet music, very sweet music. Very sweet music. Oh. Very sweet music. Okay, matumizi ya minor chord. La kwanza kabisa, minor chord tunaitumia kupiga mziki wa jazz. Umeona hii hapa ni minor. Kodi za minor ukizipiga, alafu kuna lead kwa nani? Kwa melody za blues au natural minor scale, inakurahisisha sana kuweza kuingia kwenye mziki wa jazz na mziki wa blues, mziki wa rock, eh? Very simple, ni very simple wewe unaweza kupiga. Ni matumizi ya minor chords. Lakini pia minor chord inatumika kutengeneza runs. Moja ya matumizi mengine. Ee Bwana niinue kwa imani nisimame, nipande Okay, anyways nisikuvuruge sana, lakini nilikuwa najaribu kukupanulia wigo usikie hizi minor chord katika ni version tofauti tofauti unavyoweza kuvipiga katika kinanda chako, na zikaanza kukusuggest kuweza kutamani kupiga jazz things na things like that. This is the uses of minor chords katika ni version tofauti tofauti. Tunapoziunganisha hivi zinakusaidia kuweza kutengeneza kiskeli fulani hivi amazing sana ambacho kitakusaidia kuweza kukulinki moja kwa moja kwenye miziki ya jazz. Thank you very much. My name is Chavala. Subscribe my YouTube channel, lakini pia nifuatilie Instagram. Ninaitwa Ezekia Chavala au Chavala Music Academy. This is Chavala Music Academy and God bless you. My phone number is 0621 029 725. See you the next session.